Mifuko hii ya plastiki imeanza kurudi, na wananchi niwaonye, niwasihi na kuwaonya, mifuko inayoingia nchini sasa hivi kutoka nchi jirani sio mifuko salama. Mifuko hii hailipi kodi na mifuko hii iko chini ya viwango vya matumizi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kuna kampuni Mwanza inataka kufunga kiwanda chake na kiwanda hichi kinalipa vati mpaka milioni 3 kwa siku, sababu inashindwa kushindana na mifuko ambayo inaingia kwa njia za panya nchini Tanzania. Wananchi, bila kodi, azma Rais ya elimu bure kwa watoto wetu itakuwa ni ngumu. Msikubali kupewa mifuko ambayo haina viwango, na mifuko yenye viwango ina lebo. Mifuko ya kubebea ni GSM 70, wala huna haja kusoma, imeandikwa kwenye mfuko na unauona mfuko huu una viwango. Vifunganishio ambavyo havina viwango chini ya micron 30, msikubali kuvitumia. Mkivitumia mnatajirisha mafisadi, mnatajirisha pesa kwenda nchi za nje, na mnatajirisha mafisadi kutumia pesa hizi na wake zao na watoto zao, na watoto wenu watakosa elimu ambayo Rais ameomba kuwapa. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi kwa kutumia jukwaa hili, wananchi tutumie mali ya Tanzania. Mifuko yote Mheshimiwa Rais inaitengenezwa Tanzania imekidhi viwango na ni mizuri na inatumika zaidi ya mara moja. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, na hili ni tangazo la nchi nzima, yoyote atashabikia kuuza, kusambaza mifuko chini ya viwango, tutamchukulia hatua, sababu yeye ni mhujumu uchumi kwenye taifa letu. Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena